Hutoziweza habari zote za duniani hapa, lakini ukiamua kufuatilia utapata habari nyingi. Miongoni mwa habari nilizo nazo mimi kwamba hawa makhawariji mawahabi sasa hivi misikiti yao, misikiti zamani katika mihrabu inaandikwa kuliani Allah, kushotoni Muhammad. Hii Allah ni kifupi cha ashhadu an la ilaha illa Allah, inayoandikwa kuliani. Yani ukitoka huku unaielekea mihrabu unaona Allah, kushotoni kwako Muhammad. Maana yake kule ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sasa waliochipua, sijui mnanielewa, mimi nasimulia kitu muhimu. Waliochipua wanasema hiyo ni shirki. Hiyo mimi nakupeni hizi habari muhimu jamani. Waliochipua wanasema hiyo ni shirki kuandika Allah na Muhammadur Rasulullah, yani Allahu jalla jalaluhu na huku Muhammadur Rasulullah. Naomba nikusaidie na nikushaurini hivi vitabu kwa nyinyi msioweza kusoma kila siku, kuna utaratibu wa kufanya, nao ni kukunja karatasi. Ukikunja karatasi itakusaidia moja kwa moja siku ya kufungua kitabu chako kwamba unajua hapa ndipo nilipoishia siku hiyo. Unaona? Lakini usipofanya hivyo basi utapata tabu kidogo. Sasa leo kuna maelezo ya Bibi Aisha ambayo haya hapa walinastami ila Aisha, lakini hapa tuliwahi kusoma isipokuwa
Leo tunakwenda fitratul wahi.
Mimi nilikuulizeni hapa siku ya mwisho tumemalizia wapi na leo tunaanza wapi? Nimeuliza swali hilo, sikuuliza, simkalitajia kwamba tumsikilize Bibi Aisha. Unajua nyinyi mkisema bila ya kuzingatia unachosema inakuwa usemaji huo haufai. Unaona, huku mwenzenu kaweka alama mbele, na mimi alama mbele hiyo ndio ninayoikumbuka. Unawasikia bana, kaandika, hebu lete. Unaona, fatratul wahyi ndiyo iliyopo. Unaona, na hapa pia tumesoma. Unaona, halafu kuna Jibrilu, waqad baqiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama fi ayami alfatra kaiban mahzunan. Unaona hii hapa.
Wanasema kwamba kuandika ku Allahu jalla jalalu na huku kuandika Muhammadur Rasulullah, maana ndio ile Allah alafu Muhammad ndio hiyo Allahu jalla jalalu Muhammad Rasulullah, au ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sasa wao katika maharibi zao wamefuta neno Muhammad, wameandika huku Allah na huku wanaandika Allah, Muhammad hawaitaki. Hii chipukizi wameanzisha hilo. Kuna chipukizi wengine wameanzisha jambo lingine, ni utii kwa watawala. Sisi toka mwanzo, kwa mujibu ya aya za Qur'ani zinasema, qul ati'u Allaha wa ati'u rasula wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume wa Mwenyezi Mungu. Unaona hiyo? Na wa viongozi wenu wanaowatawaleni. Sasa sisi ahlu sunnati wal jamaa, kiongozi ambaye katika dola ya Kiislamu, sizungumzii uongozi katika dola ambayo haiendeshi shughuli zake kwa mujibu wa dini, nazungumzia dola inayoendesha shughuli zake kwa mujibu wa dini. Sisi tunamtii kiongozi yule katika dola ya Kiislamu kwa mujibu, ikiwa na yeye bado anamtii Mwenyezi Mungu na mtume. Akiacha na sisi tunamwacha. Sisi mnanielewa vizuri eh? Ehe. Ama hizi nchi nyingine ambazo zinaendesha mambo yake si kwa mujibu wa dini, kwa mujibu wa katiba ambayo inatungwa na bunge. Unaona, hii mambo ya dini wametuachia sisi wenyewe, wametuachia hata kuweka na kiongozi wetu. Sisi hapa Tanzania tunaye kiongozi wetu ambaye mufti na shekhe mkuu wa Tanzania. Zanzibar kwa upande wa dini wanaye kiongozi wao ambaye ni mufti wa Zanzibar Shekhe Saleh Omar Kaabi. Umeona eh? Sasa hawa jamaa wanasema kiongozi atiiwe moja kwa moja, sijui mnanielewa, Allahu aalam. Kiongozi atiiwe moja kwa moja, hata kama tunamuona pale kwenye television anazini kwa muda wa nusu saa au saa nzima, lakini bado tunalazimika, wanasema wao bado wanalazimika kumtii kiongozi huyo. Hiyo chipukizi ipo. Unaona, hao ni wafuasi wa shekhe mmoja huko Yemen anaitwa Al-Madkhali. Sasa hii habari nyinyi hamna, kwa sababu habari hizi hazifuatiliwi na Waislamu, ingawa nyinyi wenyewe Waislamu, lakini huyo mtu Al-Madkhali yupo tena, unaona yuko hai bado. Unaona wafuasi wake kawaseti hivyo, ile taa ya kiongozi ni ya moja kwa moja, hata kama akiwa anazini. Sisi hapana, sisi tunafata Kama alivyoelekeza Mungu na Mtume. Na alipotawala Sayyidina Abi Bakr, Sayyidina Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu alisema ati'uni ma ata'tu Allah wa rasula, nitiini muda wa kuwa namtii Mungu na mtume wake. Munitii muda wa kuwa namtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hawa wameleta jipya sasa. Umeona? Hata kama hamtii Mungu na mtume, kafanya maasi kama hayo ya zina, wao wanasema tuendelee kumtii. Si mnaelewa? Wao wanaitwa wafuasi wa nani? Wa mtu mmoja jina lake naishia Al-Madkhali. Hapa Tanzania wapo, mimi sisemi kwa kubahatisha hivyo, hapa Tanzania wapo, lakini ndio hiyo, kuna tatizo hilo. Waislamu mnasali msikitini, mnahudhuria Ijumaa, lakini habari za Uislamu hamna. Mimi sikwambii habari labda mfue na habari za mpira sijui nini nini. Okay, hii mambo ya mpira niachieni mimi, upuzi mtupu. Lakini habari za dini ya Kiislamu, Waislamu lazima muwe mnafuatilia habari zenu za dini, ikoje, inakwendaje, watu wakoje, tunakwendaje. Huo ndio Uislamu. Lakini Uislamu mmekaa tu, mambo yanakwenda, nyie hamna habari, watu wanazuka, hamna habari, mambo yanazushwa, nyie hamna habari. Katika dini hivyo kweli? Nani hapo anaitupa dini? Viongozi wa dini au raia wa dini? Raia wa dini, kwa sababu raia mkiwa hamna habari ya kiongozi wenu anafanya nini, naye kiongozi, sisi hapa tunaye kiongozi mufti, lakini hatuna habari naye anafanya nini, jana kafanya nini, kesho anafanya nini, hatuna habari naye. Hilo baadaye mseme nini? Sasa mwingine anakuambia mimi sio BAKWATA bana, na wewe unamsikiliza. Ha, BAKWATA kitu gani? Unaona, BAKWATA ni kifupi cha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Unakuwaje muhusika wa BAKWATA ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah? Wewe ni muhusika moja kwa moja. Ukisema tu, ukitamka kwa moyo wako, ukitamka kwa ulimi wako na ukakiri ndani ya moyo wako ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, wewe ni mwanachama kama ni chama, lakini unahusika na hilo baraza. Manake lile ni baraza, si chama, yani kwamba chama ni baraza, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Sasa wewe Muislamu unawasikiliza wanaosema ovyo kwamba BAKWATA ni baraza. Wewe unatakiwa uwe mbumbumbu, hujui, unatakiwa uwe unajua BAKWATA ni nini. BAKWATA kuna katiba. Katiba ya BAKWATA inasemaje? Inazungumza nini? Soma ile katiba. Lakini usomi katiba, huna habari, lakini wewe unakwenda unafata mkumbo na wenye mkumbo wao. Sasa mengine ndo hayo yamekuja sasa, yamekuja hayo ya kwamba kiongozi atiiwe hata kama anamuasi Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah. Mungu atulinde na hilo kundi hilo limezuka. Si umeelewa vizuri eh? Basi mimi nitaka nikumbushe hiyo, kwa sababu kukumbushana hayo ni muhimu.